On the 13th of March 2020,
The first coronavirus case in Kenya.
life has never been the same. There have been changes everywhere, but some people have been able to make a difference. This pandemic is a big trial that demands a new way to survive. Today, one man is going to tell a story, one of a kind. Somewhere in Nairobi, live from the Kenya National Theatre, Eddie Butita presents a stand-up comedy special in the middle of a global crisis. This is Adapt or Die.
Life imechange. Vitu zimebadilika. Planet imekuwa tofauti. Yaani hata maisha imekuwa hatujielewi. Mapua imekuwa sehemu nyeti siku hizi. Nimemiss kusalimia watu, nimemiss kuhug watu. Malandlord wanafunga makeja, vitu zinapotea. Nini ina happen manze? Nini ina happen? Why adapt? Adapt because Corona has made it impossible to survive if you can't adapt to the current situation. Yaani sahi lazima ukuwe mjanja. Angalia kitu utafanya, yani lazima usurvive. Why die? Hatuna chance sahi. Vitu zina die. Jobs zina die, relationships zina die, dreams zina die. Kuna watu mpaka education yao sahi imeisha na inaisha kabisa. Mpaka tunajipata hakuna vile tunaona mbele. Ndio maana nika decide today we talk about what has been happening and where we are going as a country. Tunaenda wapi yani? Ladies and gentlemen, my name is Eddie Butita. This is Adapt or Die. Hii shida ilianzia wapi? 12th March. 12th March 2020. Maisha ilikuwa kama kawaida jioni. Ukipita kwa club watu wanapewa vitu, wanapewa nyama pale nini. Tao watu rashawa kama kawaida. Yaani hata ungeona mtu na mask ulikuwa unacheka. Aye. Cheki yule mzee ako na mask. Ai. Ebu. Mask scam. Usha post. Tukalala kama kawaida. Alafu 13th March ikafika. Saa tano hivi asubuhi. Yaani mpaka leo sijawahi samea watu wa media. Mlifanya ikakani kama tumekuwa tunangoja hii corona forever. Ati hayawi hayawi huwa. Baada ya siku mingi hatimaye corona imewasili nchini Kenya. Tukaintroduce kwa mtu anaitwa Mutahi Kagwe. Unajua tulikuwa tumezoea Mutahi Ngunyi, ule wa masiasa wa Tyranny. Alafu tulikuwa tumezoea Kagwe, tunajua ni musician. Sasa tulishikanishiwa Mutahi Kagwe. Pap. Ladies and gentlemen, case number 1. Sasa hiyo Mutahi alikuwa upcoming. Hakuwa famous kama saa hii, watu bado hawakuwa wanamjua. I think ndiye alikuwa anatoa single yake ya kwanza ya corona. Sasa hii ako na album kaa 5 za corona. Yaani sasa kama hujui Mutahi, wewe ni muignorant sana. Yaani wewe toka tu Kenya. We toka tu. Mutahi akakuja akatuannounceia the first case. Tukaambiwa sasa corona iko Kenya, ni time ya kujipanga. Gava ika-issue directives. The first directive, sijui kama ndio ilikuwa ya kwanza, but hiyo ndio nilisikia, was when the government iliban social gatherings na events. Hapo wasanii tulijua hobe. Wacha nilie kidogo. Yaani wewe kama msanii unasikia event zimebaniwa mpaka unasikia kasauti kwa akili. Sema kimeumana. Our first call to adapt as artists was the moment walisema hakuna events. Hakuna events, hakuna kugather mali.
Mpaka unaanza kujiuliza sasa tutasurvive aje? Ai. Welcome to the Wabutitas family. Hiyo ni ya wenyewe. Hapa online, hii YouTube. Ama tuanze kufanya relationship for a living kama Bahati. Hapa inataka ujanja. Kuna wale walijanjaruka wakaanza vitu zao wakaendelea na online. Kuna wale wanafanya vitu zao, muziki inaendelea. Kuna wale wanangoja corona ishe. Sawa, tungoje, itaisha. Kila mtu na strategy yake. But that was our first call to adapt. Immediately the first case was out. By afternoon, conspiracy zilianza kushika. Kila mtu amekuwa expert. Kila mtu sasa anajua corona ni nini. Kila mtu anajua corona imetoka wapi. Yaani unaenda mpaka mtaa unapata kuna jamaa fulani pale amekuwa IT expert from nowhere. Buda, hii kitu ni 5G. Wewe unajua story ya 5G? Wewe unajua story ya 5G? Mi jana nimekuwa na mama, nikaona simu ina behave weird, nikajua hapa hii kitu ishafika. Hii kitu ni noma. Sasa mimi nikabambe. Heri nikuwe offline na nikuwe live. Hii ilitangazwa saa ngapi? Saa 5, si ndio hiyo 5. 5G buda. Na kuna wale waliamua sasa kuingia world politics. Mtu ameamua yeye sasa atatudanganya vile ni world politics. Sasa unajua ni aje? Hii story iko hivi. Mimi unajua mimi huonanga ma news, ma international media zukwa zangu. Sasa hapa China walibonga na Korea, wakasikizana na Canada. Ati kuna vile America na Russia hawasikizani na North Korea. Sasa the only option ilikuwa Venezuela waende watafute, sijui kama ilikuwa ni Angola, but najua ni country fulani. Ndio waone vile watajenga hii kitu. Hii kitu imejengwa. Hii kitu imejengwa buda. We nikuulize, mtu anakulaje but anakuwa mgonjwa? Tunagonjeka dunia mzima. Kwani nikuulize, chakula uka kwa tumbo how long? Si siku moja ishatoka. Kwani hiyo ilingoja ikashika watu kwanza ndio ikatoka? Hakuna. Hii kitu imejengwa. Tunapunguzwa. Hiyo ni kupunguzwa. Ni masafara wana dedi by the way. By the way ni masafara. Lakini wewe umesikia Sonko mtu ako na do ati amededi na bilionea. Umesikia bilionea anadedi corona? Wapi? Ati India? Wasikizani na Trump. Hapa tunamalizwa. Pale mashinani watu waliamua kwenda ango ya religion. Mtu anakuonyesha vile sasa hakuna hope ya maisha kuendelea. Hey boss, unajua hii dunia ni kama inaisha. Hey, mimi niliona vile hii mwaka ilianza hivi. Kwanza kuna njaa ilikuwa Januari, nikajiambia hapa hii mwaka tutatoboa. Unajua tuliambiwa kuna siku tutatafuta injili tutaikosa. Si unasikia wanafunga makanisa? Mimi nakwambia hapa niliona 2020 nikajiambia hapa tutatupa mbao mara mbili. Hapa dunia inaisha. Dunia inaisha kabisa. Sasa hiyo conspiracy zikishika, hoka wakaamua ni kuadapt. These were the first people who adapted to this situation. Immediately walianza kuuza mask na sanitizer. Wacha vile sasa sanitizer inauzwa na kila mtu, mpaka unapata hata kampuni ya mkate inauza sanitizer. Yaani kila mtu anauza sanitizer. But mask haikuchukuliwa serious. Bado ulikuwa unaweza spot ule ako nayo, ule ana, ule ako nayo, ule ako nayo. Imeanza kuwa serious. Watu watatu wako nayo. Wawili. Haya. Hii kitu imekuwa serious. Haya. Ni kama imekuwa serious mpaka siku ile president alikuja akasema moving forward usionekane nje bila mask. Hapo sasa ndio wa Kenya tukaanza kutumia mask kama ID. Yaani uko na mask juu serikali imesema. Wewe umekata kuadapt maisha sasa. Unavalia serikali mask. In fact kuna watu wengine unakutana na mtu akiwa peke yake ako na mask. Akiwa peke yake ako na mask, ako na mask. Alafu akikutana na mtu ana mask. Ni aje buda? Uko fiti? Mimi ni raundi raundi tu Raundi raundi tu.
Tutaongea, tutaongea, tutaongea. Wazi wazi. Yaani mpaka kuna wale over mask lakini wakisikia kohoa. Excuse me wase, excuse me. Yeah. Excuse me wase. Excuse kidogo kidogo tu. In fact hizi mask ndio zinaweza kuwa zina spread sana hii kitu. Juu unapata mtu akiwa peke yake amevaa mask. Lakini watu wakiwa kama 20 wako mahali 10, watu watano mahali, sasa wamezitoa mpaka zimechanganika. Yaani mpaka hata mtu ajui yake ni hebuda hebu hii. Hii si yangu, yangu iko na yangu ina marashi bana. Hebu hii. Haina lipstick, hii ni ya shiko, shika hii. Hapana, msinivalishe kitu si yangu. Ilifika mahali mpaka sasa mask ikakuwa ni ID. Ukiona karao, afande pole, ndio nilikuwa naivaa. Pole afande, ndio nilikuwa naivaa. Lakini naelewa watu. Juu ile fee ya polisi waliingia ya mask, walituingiza ya mask. Ilikuwa mzito kushinda yenye corona ilituingiza ya mask. Ndio uone mtu anavalia polisi mask, lakini avalii corona mask. Wewe jua polisi pia wamehandle kitu vi different. Na by the way, kuna polisi wanafanya job poa, polisi wengine wanapiga job poa sana. The larger percentage, large percentage wanadu kazi poa. But kuna wase kidogo na few individuals pale hapa na pale. Unashika watu wawili juu hawaja observe social distance, lakini unaweka kwa Land Rover iko na wase wengine 10. Sasa uko na kikosi ya watu 12 wenye social distance X. I think karao akishika mtu ana mask, the best option ni mpeleke anunue mask 20. Abuy two mask 20, aende nazo home. Ama umuitie taxi juu social distance. Na hizi mask zilikuja zikaanza kuambaka na story fulani ya homemade masks. Unapata mtu amejijengea mask ati fashion, ni kama corona uangalia fashion. Mtu mpaka akona mask ya Louis Vuitton. It's like corona itakuja ione, hii ni Louis Vuitton, hiyo ni ya wadosi, hiyo ni ya wadosi, siwezi, siwezi. Mtu ana mask juu ya fashion. Homemade, mtu amekujengea mask ya leather. Yaani mask imeshika uso mpaka mtu hawezi pumua. Sasa tofauti ya hiyo mask na corona ni gani? Zote ziko na problem in breathing. Corona ikiwa imeenda sana unakuwa na shida ya kubreathe. Mask yako same. Hand sanitizer pia watu wanajijengea home. La sijui nani aliambia watu kitu yote iko na inanuka spirit ni sanitizer. Ati kitu yote inanuka vibaya inaweza ua corona. Unajimwagia sanitizer nyingine inakaa maji. Ai! Sanitizer unajipaka paka unanuka rangi the whole day. Mtu alichanganya vitu zake. Saa ingine unajipaka sanitizer inanuka kinyozi. Yaani unakula ugali inanuka kinyozi, unashindwa. Okay, ni poa kujijengea, it's a way of adapting, sawa. But fanya ka research. Cheki yeye ni aje, nataka kujenga mask, kitamba gani poa hii. Okay, nataka kujenga sanitizer. Ni gani nini? Zinaitwa ingredients ama recipe? Ingredients, oh, recipe, oh. Za sanitizer ni? Okay, apparatus. Sawa. Whatever za sanitizer. Whatever sanitizer ni gani? Okay, alcohol, oh, mzinga, okay, mzinga huwezi tumia. Unaweza tumia ni gani? As in, fanya ka research. Jenga hizo vitu vile zinafaa kujengwa. Usirukie tu. Wasee walifika mahali tukaanza kukuwa na speculation. Unasikia mpaka mtu anakuuliza, ni aje? Wewe umesikia mtu ako na corona? In fact, kuna kitu fulani imekuwa ina happen ya mtu anakuuliza, do you know somebody who knows somebody who knows another other person that knows another one who has corona? Mtu anakuambia, buda, hii kitu ni kama hakuna. Wewe umesikia mtu ako nayo? Mimi sijasikia. Hawa watu wanatangazwa kwa wapi? Hii kitu ni simple hivi, simple mathematics. Tuko 42 tribes in Kenya. 42 tribes in Kenya. Mimi sijaisikia mrende, sijaiona Mrendile. Sina rafiki yako na anajua Mrendile. Sina rafiki yako na rafiki anajua Mrendile. Lakini Warendile wako. Sijaiona honest politician. Hakuna rafiki yangu anajua a honest politician. Hakuna rafiki ya rafiki yangu Anajua a honest politician, lakini wako hao naye wako. Haya na hao naye wako. Kuna watu wanasema hawajaiona mwanaume faithful, na hawajui mwanaume ako na mwanaume rafiki yake mwenye ni faithful, na hawajui mwanaume ako na mwanaume mwaranye rafiki ya mwanaume mwingine ni faithful, lakini tuko. Example ni mob sana. Like you don't have to sit ndio hii ndio ujue iko. Inaweza kuwa ni mse amekaa hapa, ni vile hajabakiwa hapa ati imeandikwa iko. Na si ati mse akiwa nayo pia ni mbaya, ni hakuna measures akitake and isolation ni nini, anakuwa poa. So pia stigma wasi wako nayo manze, msikue, msilose hope man. Hii kitu inapita tu ikipita. Na wasi hawana, tujipange manze. At least ndio life irudi normal. Inafaa at least tujue tunajipangaje. Tufanye kila kitu ikae normal. Tuliambiwa normal na abnormal. Sasa hii ni abnormal, abnormal, abnormal. Do you know somebody knows somebody? Mpaka unaona watu wanaanza kucheat system. Watu wamejifungia kwa bar ati wanakunywa the whole night. Funga hapo kidogo, unajua Unajua makarao wanaweza tuona, funga, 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 funga. Ni kama corona utafuta mlango ziko wazi, ati ile iko wazi wacha niingie. Hiyo kitu unaweza kuwa nayo hapo hapo. Alafu kumekuwa na trust issues different vile zinafaa zikuwe. People feel like ule mse unajua haezi kuwa na corona. Ati ule mse unajua ati buda, mbona unaongea ongea unacheza cheza na watu hapo na kuna ugonjwa? Ni watu wangu. Hawa nawajua, nakuanga nao daily. Nakuanga nao daily. Lakini mtu akiona mtu ajui, huyo boy amesanitize. Unajua story ya corona manzee, hapa watu wasiingie hivyo. In fact wanaume wanafikiria ni kama hii corona haishiki mademu. Ati mko ngapi? Mademu waende na hao maboy hawezi ingia. Unajua hii story ya corona pia huwezi jua nani ndio nani. Sasa unajua pia lazima tuheshimu serikali, unajua. In fact kuna watu wa believe relative wao anaweza kuwa na corona. Ati buda, ati huyo mzee nilisalimia. Huyo ni kuzo yangu, huyo ni anko, hata ule mwingine ni anko yangu. Sasa mama yangu atakuwaje na corona? Wewe pia uko na gani hizo wewe? We kwenda. Mimi watu nilisalimia ni watu wetu. Usiuliona sikusalimia wale wengine? Au sijui wametoka wapi. Hii kitu unaweza kuwa nayo mtu yoyote. Employers have been affected everywhere. Employers wamekuwa affected, lakini fact remains not all employers have been affected. But the fact also remains all employees have been affected. How? Yani kuna watu walianza kufuta na kazi the first day. Si watu unachuja mtu job ati juu ya corona. Na unajua vizuri wewe haija ku affect. Okay, kuna watu ime affect, kuna watu biashara hi work, yes. Vitu zinaweza work in one way or the other, but kuna watu wenyewe surely. Okay, wewe unauza tissue, unafuta watu kwa nini? Kwani vile corona iliingia kuna watu walisema, sasa juu ya hii corona nitatumia gazeti ndio ni save. Hii corona ni kama finance anauza pale, why are we not making profits? Mkubwa ni kama watu wameamua ni gazeti sasa. Itabaki tumefuta watu ndio to make profits. Kampuni ya chumvi unafuta watu aje? Like corona iliingia watu wakaacha kuweka chumvi kwa chakula. Wewe unaenda unaongezea watu chumvi wafutwe, watolewe kazi, chumvi aje? Watu wamekuwa pabaya. Kwanza media, Mimi ni mtu wa media lakini unamkanga kama umesoma email asubuhi. Media imefika mahali mtu anaweza kuja kutangaza news aseme, msikilizaji nitarudi wakati usio mrefu. Naende kama ameenda mwingine akuje, samahani msikilizaji, mwenzangu ataweza kuwa na sisi manake kampuni inatengeneza faida kulingana na msimu huu wa corona. Journalist mmoja atakuwa anatutangazia news ya saa 1, ya saa 3, Sports news, ungana na mimi katika habari za spoti. Karibu sana katika habari za spoti, ni mimi bado niko na nyinyi pamoja hapa. In fact, media people should be very careful. Mali inaelekea itafika saa news ndio wagundue haya. We soja, kuja soma ya saa 1, kuja, kuja. Uko na suti? Kuja utangaze tu hivyo. Ati wewe ndio unapika chai? Oh, tulifuta mtu wa chai. Actually wale watu wa media wenye wamebaki, they are doing a great job. Unapata msee mpaka na sijui mbona wanafanyanga hivyo, mtu anajiingiza kwa noma kwa investigation. Msikilizaji, tumegundua ya kwamba unaweza tembea bila mask na usishikwe. Hivi leo nilitembea Gikomba bila mask, nikatembea Eastleigh na hakuna yeyote alinishika. Je, polisi wetu wanafanya kazi? Je, tutaweza kupiga janga hili? Kidogo kidogo unasikia investigation piece. Msikilizaji, kama unavyoona nataka nisafiri mpaka Eldoret na hakuna mahali nitasimamishwa. Serikali imesema watu wasisafiri kwa sababu ya ugonjwa kusambaa, lakini leo tutasafiri ili kuonyesha Wakenya jinsi ambavyo kazi haifanywi barabarani. Wanaenda, wana risk, wanapiga kazi. I think one thing people are supposed to do in time kwa job was to look for a way yenye unaweza endelea na business yako na hii situation. For example, you own a restaurant. Uko na restaurant yako, wewe uza food. Serikali imesema funga restaurant. Haimaanishi tumewacha kukula. Wewe fikiria chakula itatufikia aje? Utafanya delivery? Okay, tunalipaga hapo na simu. Si uko na namba zetu? Adapt. Endelea kuuza but na strategy nyingine. Wewe ni msee wa media. Ni aje sasa watu wako home. Weka vitu kwa TV, weka. Niite hapo, nipatie pesa mimi niweke kitu hapo. Ita ni, hapa. Kama kuna ingine nipatie pesa ingine niweke ingine. Hivyo weka vitu watu waone. Hazina haimaanishi tumeacha kuona. Ni vile tu vitu zimechange, lakini ni opportunity ingine. We ni landlord, wasee wana rent. Wacha kuvunjia watu nyumba. Sasa mimi nakupatianga rent, unaenda unabuy unga na niko nayo kwa keja. Si ukaa mtu ongee. Kama ni food hauna, si naweza kupea unga. Kama ni transport hauna, si naweza kuna mtu atakudrop tao landlord. Ni nini unataka? Hauna stima, si gorofa ni yako, si kuna kitu tunaweza fanya. Ni nini? Si, naweza ongea landlord. Lazima wakuwe na strategy. We ni pastor. Kanisa imefungwa. Fanya online service. Ombea watu ukiwa kwako home. As in, vitu zimechange na usipo change vitu zako zinadie, ambitions zitadie, dreams zitadie, because level iko sahi. Si ati milango zimefungwa, ni milango zingine zilifunguliwa zenye hatu understand. There is always a way out. Ni kama uko na gari imekwama kwa matope, ha! Ati alafu unaiacha hiyo dinga imekwama kwa matope, acha tuishie. Si ni gari inasukumwa inatoka, tunaendelea na safari. Matope ingine kikuja, tunakwama, tunatoka, tunaendelea. What if corona iendelee? Isiendelee kupanda, lakini iko in the next 3 years, 4 years, ati kuna inakuanga tu iko. Au utakuwa unangoja 3 years ati sasa kaliumana? Hapana. There is always a way out. And one thing I want to say today is that hope is still there. Let us not lose hope. To observe regulations, let's look around kila kitu. Yani kuna opportunities. We kazi gani unafanya? Nini unaweza fanya saa hii yenye itafanyika ikulete chapaa? Kawe ni mdosi, usifute wase job. Kaa nao chini. Ni aje wase? Corona ndio hii imeshika, sisi uzanga nini? Au si uza mikate. Okay, sawa, tukaeni chini. Okay, sasa ni aje badala ya kufuta wase, nini tunaweza fanya to make do mob? Because greatest breakthrough zinakujanga ukiwa on your lowest. There is always a way out. It's either you adapt or die. My name is Eddie Butita. Thank you for watching Adapt or Die.